Leo Februari 20, Rais wa Marekani Donald Trump amekamilisha mwezi mmoja tangu alipochukua rasmi hatamu ya uongozi wa taifa hilo mwaka huu. Donald Trump ameidhinisha amri kadhaa za kiutendaji baada ya kurejea katika kiti cha uongozi wa Marekani, akiahidi kuchukua hatua za haraka katika baadhi ya ahadi alizotoa wakati wa kampeni yake. Jambo ambalo limekuwa na athari kubwa kimataifa na hasa bara la Afrika ni agizo la kusitisha misaada kwa programu mbalimbali na taasisi za kiafya kote duniani. Kwa mfano, kutangaza kujitoa katika shirika la afya duniani WHO. Marekani ni mchangiaji mkubwa wa kifedha wa shirika hilo la afya duniani na programu mbalimbali zilizopo chini ya shirika hilo. Hebu tuangalie baadhi ya hatua Trump alizochukua tangu aingie madarakani kama anavyoeleza Mariam Jahid.
Tangu Rais wa Marekani Donald Trump aingie madarakani Januari, amekuwa akigonga vichwa vya habari kila uchao. Baadhi yamevutia umma, mengine wakimkosoa vikali na kuzusha taharuki ulimwenguni.
Preserve, protect, and defend.
Akiadhimisha siku 30 White House, Trump anasema anatekeleza ahadi alizozitoa wakati wa kampeni. Lakini je, ni yapi yaliyo na athari kubwa duniani? Miongoni mwa maagizo ambayo ametikisa dunia ni kupendekeza kuinunua na kuimiliki Gaza, akiwataka wa Gaza wahamie mataifa kama vile Misri na Jordan. Hili limekosolewa kimataifa, lakini Netanyahu kwa Israel amekubaliana na wazo hili. La tatu ni kufuta USAID. Akiwa na mshauri wake Elon Musk, waliamua kufuta USAID akisema kwamba sio faida kwa Marekani ambao wanalipa kodi. Hili pia limekosolewa vikali. Na lingine ni vikwazo kwa ICC. Isitoshe, ameingia madarakani kwa kuwakingia kifua ndani wa Marekani. Rais Donald Trump pia alitia saini agizo lililoiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, akidai wanakiuka sheria dhidi ya Marekani na Israel. Hata hivyo, ICC imeahidi kuendelea na kazi yake ya kisheria. Halikuwa jambo la uongo, Trump ameanzisha vita vya kibiashara kwa kuongeza ushuru kwa mataifa kadhaa, huku baadhi ya mataifa yakijibu kwa kuongeza ushuru kwa bidhaa za Marekani. Hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa uchumi wa dunia. Maagizo mengine ni kama vile kuiondoa Marekani katika shirika la WHO, kusitisha uraia wa kuzaliwa, kuwa mpatanishi kati ya Urusi na Ukraine. Nani awezaye kuyabadilisha maagizo ya Trump? Sio jambo geni kwa Trump kuonyesha msimamo mkali, na mara hii anategemea wingi wa wawakilishi wa Republican na majaji wa kihafidhina kumuunga mkono utendakazi wake. Huu ni mwanzo tu, na watu wanatoa maoni kile anachofanya kama mtu mwenye mamlaka zaidi duniani.
Nam, asante sana Mariam Jahid. Sasa mojawapo ya mambo aliyoyafanya Trump ni kusitisha ufadhili kwa baadhi ya mashirika ambayo pia yamekuwa yakihusika katika usambazaji wa dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV barani Afrika. Hii imeathiri vipi watu wanaoishi na ukimwi? Martha Saranga ameandaa taarifa ifuatayo.
Programu hizi zimekuwa zikitoa huduma ya tiba ya kuokoa maisha kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa zaidi ya watu milioni 30 ulimwenguni kote. Magere Wina ni moja kati ya watu wanaotegemea dawa aina ya ARV na ambao wamekuwa wakipokea dawa hizo kupitia programu hii kwa zaidi ya miaka 15. Kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyochapishwa mwaka 2023, Magere ni miongoni mwa asilimia 65 ya watu ambao wanaishi na VVU kutoka eneo la kusini mwa jangwa la Sahara. Ripoti hiyo aidha inasema kwamba hatua hii ni kubwa katika kutokomeza ugonjwa huu. Magere amenieleza hisia zake kuhusu hatua za Marekani kufunga misaada.
Marekani ndiye amekuwa tunasema ni mkono wa kutulisha kwenye hili swala zima la masuala ya HIV, vifo vya mama na mtoto, TB. Yeye ndio amekuwa muhimili mkubwa, yeye ndio amekuwa nguzo. Kwa hiyo anaposema najitoa, ni wazi kwamba sisi kama binadamu lazima tutakuwa na wasiwasi.
Ni jambo gani ambalo linawapa matumaini pengine ukizingatia hali hii iliyoko sasa hivi?
Tangazo la mwisho la serikali lilitoka kwamba dawa za ARV zipo za kutosha, na tukaambia tupuuze uzushi na uvumi unaoendelea.
Hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump kusimamisha kwa muda usiojulikana shughuli za shirika la misaada la USAID ambalo limekuwa kwa kiwango kikubwa likifadhili programu za HIV inaweza kuwaweka watu wanaoishi na HIV katika hatari ya magonjwa na kifo na kudhoofisha juhudi za kuzuia maambukizi katika jamii na nchi.
Lea si jina lake halisi, pamoja na mwanaye mwenye umri wa miaka 10 wamekuwa wakitumia dawa za kufubaza virusi kwa miaka 10 sasa. Anasema kwake taarifa hizi zimempa wasiwasi.
Kiukweli mimi nilipokea na ilinichanganya, na wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa ni kwa binti yangu. Kwanza niliwaza itakuwaje, na maana tutakufa, ina maana nini? Yaani nilikuwa sielewi.
Sekta binafsi inayojumuisha mashirika ya kijamii yanayotoa huduma ya afya katika jamii inakumbana na changamoto kutokana na mpango wa rais wa Marekani kusitisha misaada kupitia shirika lake USAID. Waliokwenda katika vituo kupata huduma hivi karibuni walikutaje hali ya mambo?
Hivi karibuni sikwenda, maana mwisho wangu ilikuwa ni Disemba, ila huwa kuna vikundi tunakutana mahali, na ndipo sehemu ambapo nilipata faraja nyingine, kwa sababu walituambia kwamba kabla hata serikali haijatamka dawa zipo na zitaendelea kuwepo. Ambaye atakosa dawa aje kwangu mimi, nitaenda kumchukulia dawa, ila usinywe dawa kwa bajeti kwa kusema kuwa dawa hakuna.
Januari mimi nilikuwa na kipimo, nilienda kupima. Na ukweli ni kwamba nilikuta mabadiliko. Baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi pale kwenye kituo ambao walikuwa ni wale volunteer ambao wanafanya kazi chini ya mashirika, wengi niliwakuta hawapo. Maana waliokuwepo ni wageni kabisa, kama taratibu zinaanza upya.
Si shirika la afya duniani WHO pekee linaonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu athari za kusitishwa kwa ufadhili wa mara moja kwa programu za HIV katika nchi za kipato cha chini na cha kati. Dunia iko mbioni kutokomeza ukimwi ifikapo mwaka 2030 mara tu programu muhimu za afya zitakapofadhiliwa kikamilifu. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inasema kwa wengi kama Magere na Lea, matumaini yanadidimia, wakitarajia kwamba serikali za Afrika na wenye kubuni sera watalivalia njuga swala hili na kuweka mikakati ya kutosha kuhakikisha mfereji unaowapa dawa za kuokoa maisha haukauki.
Vipi kuhusu mamilioni ya watu wanaoishi na virusi vya HIV nchini Nigeria? Mwandishi wa BBC Nkechi Ogbonna amezungumza na mgonjwa mmoja wa HIV nchini humo na taarifa yake inawasilishwa na Phyllis Mwatee.
Zimekuwa wiki tatu za hofu miongoni mwa watu wengi wanaohudumu katika sekta ya afya katika nchi kama Nigeria baada ya Rais Trump kutia saini amri ya kusitisha kwa muda huduma za shirika la kutoa misaada la Marekani USAID. Hapa jijini Lagos, hatua hii imewaathiri wengi kwa sasa, wakiwemo wale waliotegemea ufadhili wa Marekani kwa matibabu ya HIV. Tumeficha utambulisho wa mwanamke huyu kwa sababu anaogopa unyanyapaa wa kuishi na virusi vya HIV.
I'm feeling as if
Najihisi kama nafa. Nina hofu sana kwa sababu dawa za ARVs ni za milele.
ARV drug is for life.
Kupitia kwa mradi wa rais wa dharura wa kukabiliana na ukimwi unaojulikana kama PEPFAR. Mpango huo umetuma dola bilioni 8 nchini Nigeria tangu ulipoanzishwa mwaka 2003.
ARV medication is very important.
Matibabu ya ARVs ni muhimu sana kwangu.
I always
Kabla nigonjeke, nilikuwa na vipele mwili mzima. Nilikuwa napata haja kubwa mara kwa mara na kujisikia nina uchovu. Lakini nilipoanza kutumia dawa nilijihisi salama.
Katika nchi hii mashuhuri zaidi barani Afrika, takriban watu milioni 2 wanaishi na virusi vya HIV. Wengi wao wakitegemea vipimo vya bure na matibabu yanayofadhiliwa na mashirika ya kimataifa ya maendeleo na washirika wa Ulaya na Marekani, ambayo ni nguzo muhimu kwenye sekta ya afya nchini humo. Tunde tuliyemficha uso wake amekuwa akiishi na HIV kwa miaka 15. Anasema virusi vyake vimeisha nguvu kabisa, kwa maana haviwezi kuonekana wala kusambazwa.
We are at a level 0 level.
Nguvu ya virusi vya HIV imepungua kwa sasa, lakini hatima ya wale ambao virusi vyao viko vipimo vya 800 hadi 900 itakuwaje?
We are fine. But what are those that are about 800 or 900? The next day now that what is going to happen?
And $500 million for primary health care.
Wiki iliyopita serikali ya Nigeria iliidhinisha dola milioni 3 kununua pakiti za matibabu 150,000 kwa wagonjwa wa HIV, lakini wahudumu wa afya wanasema havitoshi.
That is Peanuts.
Hiyo ni punje tu ukilinganisha na takwimu za jumla. Dawa za ARV pekee zinagharimu baina ya naira 15,000 hadi 30 kwa mwezi. Kwa hiyo hii unayonipa ni 1% pekee, ni 10% ya ARVs pekee. Itakuwaje kuhusu maambukizi mengine yanayoweza kuchipuka?
Want treatment.
There are things that it does that are good, and there are things that it does.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio amesema PEPFAR inaweza kunusurika, ila mustakabali wake haujulikani. Hatua hii imeibua upya mwito wa nchi za Afrika kuacha kutegemea misaada ya kutoka ng'ambo kupita kiasi. Na kwa wale wanaotegemea dawa za kuokoa maisha, hakuna suluhisho la haraka linalokuja kwa sasa.